Hoye! Naomba nitumie fursa hii kumkaribisha mbunge mstaafu ndugu Sophia Mwakagenda, karibu.
Liwalo na liwe, leo namtangaza, njoeni mshuhudie, namtangaza.
CCM oye! Samia! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea wa chama chetu pendwa, Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninashukuru sana kuwepo mbele ya Wanambalizi. Kwanza kabisa tunakushukuru kwa kuja katika mkoa wetu wa Mbeya. Mheshimiwa Rais, unafahamu fika kwamba takriban zaidi ya miaka 30 sisi wanawake wanaharakati tulikuwa tukiomba tupate viongozi wanawake katika vyombo vya maamuzi. Tulienda Beijing, China, tukitaka wanawake dunia nzima tuonyeshe uwezo wetu wa kuongoza. Leo hii Dokta, umekuwa kiongozi wetu kwa miaka 4.5 na umeonyesha fika kabisa uwezo wa mwanamke kuongoza kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya taifa. Mheshimiwa Rais, katika miaka 4.5 ilikuwa bahati mbaya tulimpoteza rais kwa kufariki, lakini mapenzi ya Mungu yalitaka kuonyesha namna gani wewe unaweza kuongoza Watanzania, na umefanya kazi kubwa sana katika taifa hili, na sasa unaenda kuomba tena ridhaa ya miaka 5. Hii ni nafasi pekee kwa wanawake wa Tanzania, lakini na waume zetu na kaka zetu na mawifi zetu kutoa nafasi kwako Mheshimiwa Rais ili uweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 5 iliyobaki. Mheshimiwa Rais, inawezekana hii chance ni ya mwisho kwa sababu wanawake tulipoonekana hatuwezi, wewe umeonyesha mfano mkubwa na mfano mzuri. Labda inawezekana tutachukua miongo mingine kumpata mwanamke kama wewe. Basi tusiache hii nafasi, tuhakikishe tunatoa kura nyingi sana kwako na kuonyesha uwezo wa wanawake kama tunaweza kuongoza. Mheshimiwa, tunapozungumzia wanawake hatuzungumzii wanawake wenye kuchambua mambo. Wewe Mheshimiwa Rais umeonyesha uwezo huo. Mheshimiwa Rais, mimi ninakuombea kura kwa Wanambalizi. Ninajua Wanambalizi hawajawahi kumpata rais aliyekuja hapa kuomba kura. Ni zaidi ya miaka mingi, ni miaka ya 90 inasemekana walifika. Wewe umetupa zawadi Wanambalizi, umetupa zawadi Wanambeya, umeweza kufika hapa kwetu, na ninakuahidi Mheshimiwa, watu hawa unawaona mbele yako wako wanakusubiri toka asubuhi. Watu hawa watakupa kura za kutosha na utaendelea kuwa rais wetu na utaonyesha maajabu kwa Tanzania, lakini Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, tunatambua kabisa kwamba wako watu wasiokupenda hata kama wanaonesha wanakupenda, lakini fahamu yakini kwamba Mbeya utapata kura nyingi sana, kura za sifa, kwa sababu natambua kushinda unashinda. Unashindaje? Tunataka shinda ushindi wa sifa ambao watasema wale adui zako, yamkini huyu mama anastahili kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, mwenzangu aliyetoka hapa ameeleza sifa nyingi ulizofanya. Mimi niseme basi angalau kitaifa. Mheshimiwa Rais, wewe umekuwa kinara wa nishati safi, umepata tuzo na umepata heshima katika nishati safi. Watu wa Mbeya wakiwemo na Mbalizi tulipata ruzuku ya majiko Mheshimiwa Rais. Leo hii bibi yangu kijijini ana uwezo wa kutenga chai ya haraka haraka kwa kutumia majiko ya gesi, nishati iliyo safi. Mheshimiwa Rais, mkoa huu una wachimbaji kule Chunya, Mheshimiwa, uliweza kutoa mitambo ya uchimbaji ya uchorongaji. Vijana wamejiajiri katika uchimbaji. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kazi hii kubwa uliyoifanya, na tunaamini miaka 5 inayokuja utafanya maajabu katika taifa hili la Tanzania. Mheshimiwa Rais, umefanya mambo ya afya, umepata tuzo ya kidunia kwa kuwa umeokoa maisha ya mtoto na mama na uzazi. Mheshimiwa, dunia imetambua na ikakupatia tuzo.
Lakini mheshimiwa, kumbuka wameniita mbunge mstaafu, tulikupatia tuzo kama bunge. Kwa mara ya kwanza rais wa nchi hii anapata tuzo katika muhimili mwingine. Hii inaonyesha jinsi gani tulifanya kazi kwa pamoja kati ya muhimili wa serikali na muhimili wa bunge, nao ukapata tuzo na utaendelea kuzipata kwa kuwa Mheshimiwa Rais unastahili sana na unaweza kazi hiyo. Mheshimiwa, tunafahamu kabisa mkoa huu wa Mbeya ni wa wakulima. Tunashukuru kwamba tunapata sasa ruzuku mbolea, tunapata vizuri. Tulipata changamoto ya parachichi mheshimiwa, lakini kwa kupitia waziri wako mzuri uliyemchagua wakati ule, ndugu yetu Bashe, tumeweza kupata sasa mbolea inaenda kusaidia parachichi mheshimiwa, tunakushukuru sana. Lakini unafahamu yakini umetuanzishia benki ya ushirika. Hii benki ni ya muhimu kwa wakulima Mheshimiwa Rais. Tunaomba sana, tunajua mikoa minne iko benki hii, basi mkoa wa Mbeya upe uwakala tuweze kuwa na sisi na uwakala wa benki hiyo. Mheshimiwa Rais, mahali hapa ni mamlaka ya mji mdogo. Tunakuomba sana ufanye kwa mji kamili wa eneo hili. Tunaomba utusaidie mheshimiwa. Tunajua kwa uwezo wako neno lako moja ni amri, basi utafanya Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema haya, wana Mbalizi wote tunyanyue mikono juu. Tutaenda kumpatia Dr. Samia Suluhu Hassan kura. Basi naomba mnyoshe mikono tuone kama mtaweza. Mheshimiwa Rais, mikono hii imenyoshwa kwa juu, lakini na mioyo ya wanambalizi inakuhakikishia itakupatia kura. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, mimi ninaamini umebakiza kuapishwa, mengine unafanya kama taratibu za kiuchaguzi. Tunakuombea Mungu, Bwana Yesu akubariki, akupe uwezo na nguvu uweze kuonyesha maajabu kwa miaka 5 inayokuja. Asante sana mheshimiwa.